Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Habari za wakati huu mtazamaji wa East Africa TV, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chako cha Kabumbu Show, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu mambo kadha wa kadha yanayojiri katika soka la Tanzania, hususan ligi kuu ya Vodacom. Kama ilivyo ada, tunakuwa na mada mezani ambayo tunaijadili hapa studio kabla ya kukupa nafasi wewe mtazamaji wetu kujadili kwa vile ambavyo unaelewa. Utakuwa nami mtangazaji wako Zainab Idi nikiwa na wachambuzi wa soka Oscar Oscar pamoja na Ali Mayai. Kabla sijakwambia tumekuandalia nini siku ya leo, tupate wadhamini wetu Vodacom. Tukirejea nitakwambia nini ambacho tumekuletea siku ya leo.
Aro, mi ndio Jay bwana. Sasa leo nimesikia Tanzania kuna mamilionea wachache. Ebo, ndio nimeamua kugawa mihela yangu. In fact, kuyapata is very simple. Wewe tuma message yenye neno J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi. Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante sana Vodacom, wadhamini wetu ambao mnatupa nafasi ya kuwa hapa kwa takribani nusu saa. Kama nilivyokuambia, siku ya leo tutakuwa na mada, lakini kikubwa ambacho tutakiangalia leo, tutaziangalia timu mbili ambazo zimepanda daraja msimu huu na zimepata nafasi ya kushiriki ligi kuu ya Vodacom. Nazo ni Stand United ya Shinyanga pamoja na Ndanda FC ya Mtwara. Na tunachokiangalia, timu hizi ni moja ya timu ambazo zilipewa nafasi kubwa sana pamoja na kujitokeza wadhamini ambao waliwapa support kwa namna moja au nyingine kwa lengo la timu hizi zifanye vizuri. Lakini mpaka hivi sasa tunaona zinaenda mwendo wa kinyonga, hazieleweki zitafika au la. Tukianza kuiangalia Ndanda ambayo haijafanya vizuri ukweli katika mechi zake 11 mpaka hivi sasa. Tayari imeshapoteza michezo 7 mpaka hivi sasa na ina jumla ya pointi 10 ikiwa nafasi ya 13 mpaka hivi sasa. Kwa staili hii ambayo inaenda mwendo wa kinyonga, tunaweza tukategemea kwamba msimu ujao nao ikaendelea kuwepo au itafuata nyayo za Ashanti ambao walipanda na kuondoka.
Kwa hali ilivyo, ukiangalia performance yao Ndanda na idadi ya mechi zilizochezwa mpaka sasa hivi, kwa sababu katika mechi 11 unafungwa mechi 7, si idadi ambayo unaweza kusema kwamba timu inaweza ikawa katika nafasi ya kuchukua ubingwa au kutokuteremka daraja. Ni nafasi ambayo pengine raundi ya pili itakapoanza watakuwa wanapigania kukwepa kuteremka daraja. Na moja kati ya sababu ambayo binafsi naiona Stand, I mean naiona Ndanda kwamba ndio inaikumba ni mabadiliko ya benchi la ufundi. Walifanya makosa kumuondoa mwalimu Dennis Kitambi, alipandisha timu ndani ya mechi 5 wakamuondoa kabisa katika nafasi ile. Pengine labda wangemshusha nafasi kumpa kuwa kocha msaidizi. Ameletwa Meja Mingange ndio yuko na timu, naye alipewa mechi 3 ili aweze kuipa matokeo timu, lakini katika mechi 3 amefungwa mechi 2. Sijui hiyo mechi moja itakuwaje, lakini katika hali ya kawaida performance ya Ndanda bado mimi naweka question mark kwamba sidhani kama inaweza ikabakia katika nafasi ya kutoteremka daraja mwakani kutokana na ushindani uliopo katika ligi kuu ya mwaka huu.
Oscar Mayai amesema kwamba swala zima lipo, tatizo kubwa lipo katika mabadiliko ya benchi la ufundi. Lakini tumeona Ndanda ni moja ya timu ambazo zina wadhamini wengi sana. Tayari kuna kampuni ile ya maji ya Ndanda Spring Water, kuna kampuni ya gesi ambayo inawapa support, kaingia Binsroom, na pia wapo wadhamini ambao wanatambulika na TFF. Wana takriban wadhamini watano, lakini bado hali yao haieleweki. Sasa na wameongeza baadhi ya wachezaji katika dirisha dogo, lakini bado hali ni mbaya. Unafikiri unaungana na Mayai kusema kwamba benchi la ufundi ndo tatizo linaweza likawa hapo?
Vyote vinawezekana kwa sababu kutokufanya vizuri kwa timu kuna mlolongo wa sababu. Haiwezekani. Hiyo ni moja ambayo Mayai amezungumza. Kitu kingine ambacho nakiona ni kwamba Ndanda ni timu ambayo niseme kwenye lugha rahisi kwamba haionyeshi heshima pia wakati mwingine kutokana na ubora wa mpinzani ambaye wanakutana naye. Kwa mfano, hii juzi wametoka kucheza na Simba, wamefungwa bao 2-0 wakiwa wako nyumbani. Sasa wakati mwingine unapocheza na mtu ambaye anakuzidi uwezo, ni vyema kutambua ubora wa opponent wako ambao unaenda kukabiliana naye na ujue we una ubora kiasi gani wa kwenda kucheza naye. Sasa ukirejelea mfano msimu uliopita tuliona Mbeya City. Mbeya City ni moja kati ya timu ambayo ilitumia vema uwanja wa nyumbani. Tumia vizuri sana. Msimu mzima walifungwa mchezo mmoja dhidi mechi na Azam.
Mechi na Azam.
Kwa ni watu ambao wakiwa wako nyumbani, wanapocheza na Simba, wanapocheza na Yanga, wanapocheza na Azam, walionyesha heshima ya hali ya juu, huku wakiamini kwamba uwezo wao haulingani na hawa opponent wao. Sasa ukiwatazama Ndanda ni watu ambao wanajiachia pia wanapocheza michezo yao ya nyumbani bila kujali wanacheza na timu gani, kitu ambacho binafsi naona kama kinawagharimu. Na hii sio Ndanda tu, hata ukiwatazama pia namna ambavyo Stand United wanacheza.
Stendi wanacheza.
Wamecheza na Yanga, hawakuwa na heshima kwa Yanga, wakajiachia wakafungwa bao 3-0. Wamekuja wamecheza na Azam, wamefungwa pia. Pengine walipata matokeo mazuri walipocheza na Mbeya City. Kwa hiyo bado naona timu hizi zinatakiwa ziwe na mipango. Kuna timu ambazo at least mnaweza mkalingana nao nguvu. Unapocheza na Polisi unaweza ukapambana kuhakikisha kwamba unapata alama, lakini pia unapocheza na timu kama Simba, Yanga, Azam, kwa sababu hizi ni timu ambazo zinakuzidi uwezo, ni bora ukacheza kwa kujihami zaidi, kwa sababu unapopata pointi moja nyumbani mbele ya hizi timu ambazo zinapewa nafasi ya kutoa ubingwa, unajiweka kwenye mazingira mazuri pale ambapo unakutana na timu ambazo pengine mnaendana nao nguvu, unaweza ukacheza na kuweza kupata pointi tatu.
Hapo hapo tukibaki kwa Stendi, kuna taarifa zipo kwamba wadhamini wamewarevya. Nikisema hivyo nina maana kwamba uwepo wa wadhamini wengi kumesababisha kwa namna moja au nyingine viongozi kusahau majukumu yao. Hili nalo liko vipi?
Hili inawezekana kwa sababu moja kati ya matatizo waliokutana nayo hayo umeyataja ni pamoja na tatizo hili liliwahi kuikumba Mbeya City, ambayo baada ya udhamini mkubwa kuingia tukaona kuna matatizo kwenye masuala ya motivation kwa wachezaji.
Mbeya City, yeah.
Sasa kwa timu za Ndanda na Stendi na zenyewe nafikiri inawezekana ikawa inaligusa hiyo, kwa sababu bahati nzuri wamepanda, wamekutana milioni 100 za Azam wote wawili, wakakutana pia na milioni 50 za Bin Slum. Of course Ndanda amepata hela nyingine za Ndanda Water, amepata hela nyingine za kampuni ya gesi kule. Kwa hiyo sometimes pia fedha za udhamini kama haziwi, yani kama wachezaji wanafahamu kwamba kuna udhamini umeongezeka, alafu yale matokeo ya kuongezeka kwa udhamini hawayaoni kwenye maisha yao ya kila siku, sometimes inawademotivate wachezaji. Kwa hiyo inawezekana pia moja kati ya sababu za kutokuperform vizuri kwa timu hizi mbili ni pamoja na kuwepo kwa udhamini ambao pengine hautumiki vizuri kulingana na matakwa ya wachezaji, kitu ambacho kinawafanya wachezaji wasijitume, wafight kupata matokeo, na at the end of the day inakuta timu haipati matokeo uwanjani.
Lakini hata kabla ya udhamini Zainabu, tulishuhudia Stand United kwa mfano mchezo wao wa kwanza ambao walifungwa bao 4 kwa
Bao 4 na Ndanda.
Bao 4 na pale na
bao 4
Na Ndanda.
Ndanda wenyewe kwa wenyewe.
ya moja kati ya maneno ambayo yalizungumzwa ni kwamba tayari wachezaji walikuwa wameahidiwa kupewa fedha zao, lakini kabla ya ule mchezo hawakupewa kitu chochote. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao walikuwepo ndani ya kikosi, usajili wao walikuwa wamepata hela kidogo, lakini pia wapo wachezaji ambao hawakupata kabisa. Kwa hiyo ni matatizo ambayo yako nje ambayo yanakuwa na impact kubwa sana kwenye mchezo wenyewe uwanjani.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, wadhamini, benchi la ufundi ama wachezaji ndio ambao wanaweza kuisaidia timu iweze kupata matokeo mazuri na hatimaye kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom. Je, kwa Ndanda hayo yako vipi? Turejee kwa wadhamini, tukija tena tutasema nini kinachoendelea.
Aro, mimi ndio J bwana. Sasa leo nimesikia Tanzania kuna mamilionea wachache. Ebo, ndio nimeamua kugawa mihela yangu. In fact, kuyapata is very simple. Wewe tuma message yenye neno J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi. Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, hivi sasa umefika wakati wa kuangalia meseji yako ambao unatutumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu Show. Na huyu wa kwanza anaitwa Awami Hassani, anasema uwezekano wa kujikwamua kwa timu hizo upo iwapo jitihada za ziada zitaanzia kwa chama, wananchi, viongozi wa halmashauri pamoja na wadau wote wa soka wa mkoa huo.
Unapozungumzia Ndanda ni timu ya wananchi wa Mtwara, na unapozungumzia Stendi ni timu ya wananchi. Ni timu ya wanachama, tofauti na timu za makampuni au timu za mashirika ya umma kama zilivyo timu nyingine. Kwa hiyo kama kutakuwa na jitihada kama walizokuwa nazo Mbeya City mwaka jana, kwa maana ya kuanzia uongozi wa mkoa, washabiki na viongozi wa timu, uwezekano mkubwa sana wa kufanya vizuri bado upo, kwa sababu mechi 11 bado kuna mechi 15 za hili ligi ielekee mwishoni. Kwa hiyo kama watafanya vizuri, wakijipanga vizuri, uwezekano hata kuchukua ubingwa nafikiri bado upo, lakini kama wataendelea na trend hii, nadhani itakuwa ngumu sana kubakia katika ligi mwakani.
Huyu mwingine anaitwa Stefania Mugusi kutoka Tabora Igunga, yeye anasema Ndanda na Stand hatuko nao tena mwakani, wajiandae na VPL.
Bado ni mapema kama ambavyo Ali amezungumza, bado ukiwatazama Ndanda alama zao 10, ukiwatazama Stand United ambao wana alama 11, bado kwenye mazingira mazuri, kwa sababu bado hatujafika hata katikati ya ligi, kwa sababu tuna michezo 26 mpaka sasa wameshuka dimbani mara 11, maana yake hatujafika hata ile halfway to go. Kwa hiyo bado kuna mechi nyingi ambazo ziko mbele, lakini wingi wa hizi mechi sio sababu za wao kufanya vizuri. Pengine wanahitaji kufanya mabadiliko haraka na warejee sasa kwenye ile winning way ambayo inaweza ikawaweka pazuri.
Huyu anaitwa Msafiri Phillips anasema kikubwa Ndanda FC walikosa uvumilivu na kutaka mafanikio makubwa kwa muda mchache, na hayo ndo madhara yake, kwani waliamua kumfukuza kocha Kitambi na kumleta kocha mwingine, wakati Kitambi ndiye ambaye anajua mbivu na mbichi za timu hiyo. Huyu wa mwisho anaitwa Dani Daudi anasema mwanzo mgumu, wakikomaa kwenye mzunguko wa pili wanawezekana wakajinasua. Mtazamaji wa Kabumbu Show, na hivi sasa tunaenda kuungana na mwenzangu Jonas alikuwa katika mitaa ya Kawe jijini Dar es Salaam, ambaye kwa nafasi yake ameweza kuzungumza na wadau kadha wa kadha wa soka kuhusiana na mada yetu ya leo pamoja na ligi kuu kwa ujumla ya Vodacom. Baada ya hapo tutaenda kuangalia video yako uliotumia kwenye namba zetu za WhatsApp ambazo zinapita katika skrini yako.
Basi ukitaka kuongezeka katika nafasi ya kuwa milionea hapa Tanzania ni kitendo tu cha kuandika neno J kutuma namba 15544 uwe mshindi kila siku wa mamilioni kutoka Vodacom kama wengine wanavyofanya. Mimi naitwa Jonas Emmanuel, balozi wako kutoka mitaani. Tunatembea maeneo ya Kawe kuzunguka, kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na timu ya Ndanda FC pamoja na Stand United kutoka pale Shinyanga. Maendeleo wanayoyafanya katika ushiriki wao wa ligi kuu ya Vodacom ni sawa na matarajio ya wengi ambao walikuwa wanayategemea. Tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho, tujue mengi ambayo yatazungumzwa. Shukran sana Zainab Idi kutoka studio. Sasa ni nafasi yangu mimi mtaani kuzungumza na wadau hao. Karibu tafadhali. Tuzungumzie swala la timu ya Ndanda Football Club lakini pia timu ya Stand United. Wakati zinapanda daraja ya kushiriki ligi kuu ya Vodacom zilipewa nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri na kuungwa mkono pamoja na wananchi ambao wapo katika mikoa yao. Tatizo ni nini hadi sasa wapo katika nafasi nzuri?
Kwanza tu tuelewe kwamba timu zinapotafuta mbinu ya kupanda daraja hazipandi kwa uwezo wao. Sasa wanapofika katika kulingana na lengo lao, wakifika mle huwa kama wanalewa kwamba sasa tushafika hapa, hakuna tatizo lolote, tulikuwa tunahitaji tumekipata, ndio unakuta mpira wao unashuka. Na hata viongozi wenyewe wanaoongoza zile kilabu hawaongozi kwa misingi ya manufaa ya kilabu, wanatengeneza mifumo yao ya kuishi, ni kutengeneza riziki zao. Kama wale ambao wanajua wazi kwamba mpira kwa manufaa ya nchi, basi hawa matajiri wakubwa ambao wanazimiliki timu hizi kubwa, kwa nini wasingeanzia kwenye timu ndogo wakazipandisha mpaka zikafikia daraja la kwanza ligi kuu? Kwa nini wanavizia hapa hapa kwenye ligi kuu? Ni kwa sababu hapa ndipo kwenye maslahi makubwa, kuna safari nyingi za nje kwa maslahi yao. Ujue wazi hata wachezaji wa zamani ukiwauliza kina Sunday Manara, kina nani, ukiwauliza walikuwa hawachezi kwa misingi ya pesa, walikuwa wanacheza kwa misingi ya kutengeneza majina yao na sifa ya nchi. Walikuwa wanajali nchi zaidi kuliko maslahi waliokuwa ambayo wanayopata. Uhuru wa kumiliki wachezaji makocha hawana. Ndio sababu nakuta goli moja tu nafungwa kwa bahati mbaya na timu moja, akirudi anafukuzwa.
Inafika kipindi wanapunguza ile kasi wanapokutana na timu either wanayoona kwamba haitakiwi kufungwa. Si umeelewa vizuri? Na mfumo huo wa kuanza leo. Kwa mfano kama kule Lindi kulikuwa na Kariakoo ya Lindi ilikuwa inafanya vizuri na watu wa Lindi wote walikuwa wanaisupport Kariakoo. Na mafanikio walikuwa nayaona, lakini tatizo kwamba wanayaona mafanikio wakiwa katika uwanja wa nyumbani kwao, lakini wakitoka kwao wanafungwa. Sasa hebu jiulize kwamba ni timu gani inaonekana inafanya vizuri sana nyumbani, lakini haifanyi vizuri sana ikitoka nyumbani. Sasa hapo utakuta kwamba mfumo mzima wa mpira wenyewe huu unaharibiwa na viongozi wa mpira wa mikoani. Wanatoka katika utaalamu wa kimpira wanakuja katika mambo mengine ambayo hayana uhakika, lakini 100% yapo kwamba kuna ule upendeleo usiokuwa wa lazima. Utakuta kwamba ligi zetu za daraja ya kwanza sasa hivi kumezuka na marefari kupigwa. Mechi nyingi tu anapigwa.
Unapowalazimisha waamuzi chezesheni, lakini piga garagaza, lazima sisi tushinde, ndio kunatokea ya magomvi yale. Hii Premier ni rahisi sana, kwa sababu mwenyewe nishakuwa referee, nishapiga filimbi karibu miaka 12 huko katika Premier, katika ngazi ya juu kabisa, lakini najua kabisa ugumu wa mpira wetu sisi, vilabu ambavyo vinatarajia kuvikakae pale juu, ndio kama unavyosema kwamba mkoa unatumia nguvu nyingi kuhakikisha kwamba klabu ikakae pale kwa hali na mali.
Wananchi wanataka vitu viwe vizuri, lakini sasa tatizo linakuja kwa ule usimamizi wa wale watoto, wale wachezaji. Je, mnawahudumia vizuri? Mchezaji hatakiwe atoke kwake aje uwanjani hata chakula hana. Na tatizo la pili, wachezaji wetu wanaficha, hata kama hajapewa posho yake anashindwa kusema, anakuwa anaingia tu uwanjani hivyo hivyo. Unaona sasa sisi wananchi tunakuja kuona hawa bado hawajapewa kitu, ndio maana wanacheza chini ya kiwango.
Maana tukisema swala la hela, hela wanapata, au sio bwana? Swala la michezo walimu wapo, umeona? Sasa tutizame tatizo nini la kumwa, na mashabiki ndo kama sisi tupo kuangalia ambazo timu ngeni zinaochipukia ili kukizi timu hizi kongwe nao wapate changamoto, kwa sababu viongozi wanaweza wakaitana wote wakakaa na wakazungumza wakaangalia bwana tatizo ni nini, uongozi uliokuwa juu mbovu au uongozi ni sisi wenyewe au wachezaji ndo wabovu.
Na mashabiki tena wapo.
Kama mchezaji ukimwona analemba analizisha, unatizama mwingine ili na yeye apate changamoto kuwa kwamba da nimechezea namba, mwingine anakava pale.
Basi ukiwa na Vodacom hakika unanufaika na mengi ambayo yanapatikana ndani ya mtandao wa Vodacom, kwa sababu Vodacom ndio mtandao nambari 1 Tanzania, na hivi sasa inakupa ofa. Unaandika neno J unatuma kupitia namba 15544, unaweza kujishindia fedha takriban milioni 100 hadi milioni 1 kila siku. Vodacom, amini, ndio mtandao nambari 1 Tanzania kupitia ofa ambazo anazozitoa. Mimi ni balozi wako Jonas Emmanuel, nimeongea na wadau kadha wa kadha kuzungumza na kila ambacho tulichokuwa nakizungumzia timu ya Stand United pamoja na Ndanda FC. Ushiriki wao wa ligi kuu ya Vodacom hauna mantiki katika mashabiki ambao wanaishabikia timu hiyo. Mimi nawe tukutane tena katika Kabumbu Show nyingine, lakini nikurudishe katika mikono salama ya Zainab Idi.
Aro, mi ndio Jay bwana. Sasa leo nimesikia Tanzania kuna mamilionea wachache. Ebo, ndio nimeamua kugawa mihela yangu. In fact, kuyapata is very simple. Wewe tuma message yenye neno J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi. Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Naitwa Brian, mkazi wa Sinza Dar. Naongelea matokeo ya ligi kuu haya, ligi jinsi inavyoenda, ligi ya Dar. Kuna timu ndio zipo serious, zingine sio serious. Kuna timu kongwe pia nazo sasa hivi zina struggle kama Simba pia, I don't know, sijui kuna Simba nini, Simba wanajiita nini sijui wale pia. Kwa ujumla ligi ya Bongo ipo serious. Ila tukija kwa wenzetu Ndanda zaidi, Ndanda sijui na Stand United. Au mimi naona wanashuka daraja. Kwanza watu wa moja hao ndugu. Unajua? Kwa hiyo pipa na mfuniko. Unajua mmoja akiwa anamshika mwenzake, mwingine anamkokota, anamvuta. Kwa hiyo yule na Stand lazima anashuka daraja. Lazima. Yaani mtangazaji asikwambie mtu kitu, wale sio kwamba mimi nawachukia wanafanya vipi. Mimi naongea haya labda kuencourage timu zetu za Tanzania. Wewe angalia kama kule wapi? Borussia Dortmund kama Ujerumani. Walikuwa mabingwa siku hizo, wapo wapi? Walilewa. Ndanda wanacheza cheza, wanaruka kila game, wanafungwa game 8, wamefungwa sijui 7. Wameshinda 2, wapo serious kweli hao? Au lazima wanashuka daraja. Hamna sijui kusema nini, au wanashuka daraja. Utaniambia sinipo, wanashuka daraja.
Naitwa Baraka Costa. Kwa mtazamo wangu mimi naona Ndanda wanaweza kufanikiwa kwa sababu ni timu ambayo ina wafadhili wengi, kwa na imani tu ni wanahitaji motivation wachezaji, alafu wanaweza wakaperform, bado wana nafasi kubwa.
Naitwa Donald Tobias. Mimi binafsi naona wanaweza wakasucceed hizi timu kwa sababu wakijiandaa, mechi bado nyingi, mzunguko wa pili bado, kwao pia wana nafasi.
Shukrani mtazamaji wetu kwa kutuma video yako kwa kupitia namba zetu ambazo zilikuwa kwenye skrini.
Tumeangalia mechi za weekend iliyopita ambazo takriban viwanja 7 vilikuwa vinarindima au nyasi zake zilikuwa zinaumia, tunaweza tukasema kwa maana hiyo. Na tukianzia katika jiji la Dar es Salaam, uwanja wa Taifa, tuliona kuwa kuna mechi ambayo ilikuwa ni vurugu mechi, tunaweza tukasema. Masuala ya vita yote yalihamia kwenye uwanja wa Taifa, kwa sababu tulishuhudia Yanga na Ruvu Shooting wakiwa na mchezo ambao mwisho wa siku uliishia draw, lakini mchezo ulikuwa na kashikashi nyingi sana kiasi kwamba mpaka baadhi ya wachezaji wakaanza kukabana, kupigana. Tunazungumziaje ule mchezo?
Mechi haikuwa nzuri sana kwa sababu imeonyesha kwanza namna ambavyo Ruvu Shooting wanajipanga kucheza defensive game na walifanikiwa kuondoka wakiwa na pointi moja, lakini pia ilikuwa ina expose mapungufu kwa upande wa Yanga kwa maana ya safu ya ushambuliaji, kwa sababu tangia dakika ya kwanza Ruvu Shooting walikuwa wanacheza wakiwa wanatarajia wanataka draw. Kwa hiyo walikuwa na defensive game approach kuanzia dakika ya kwanza, kitu ambacho kiliwafanya washambuliaji wa Yanga kushindwa kucoordinate na kupenetrate kwenye safu ya ulinzi ya JKT Ruvu kwa ya Ruvu Shooting kwa dakika zote 90, kiasi ambacho kuna wakati wachezaji wa Yanga walikuwa kila mtu anataka anajivisha jukumu la kufunga, wakati sehemu ya kutoa pasi hatoi pasi, anataka kuamua kushutia mwenyewe, au sehemu ya kushuti anatoa pasi. Kwa hiyo hiyo ili expose mapungufu ambayo safu ya ushambuliaji ya Yanga inayo, tofauti na jinsi ambavyo perform katika mechi za mwanzo za Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar ambazo zilikuwa ni mechi nyepesi.
Oscar, tukielekea mkoani Mtwara, tumeona kocha Goram ameendelea kujiwekea historia nzuri sana baada ya kuibuka kidedea katika mashindano ya Mapinduzi. Ameweza kuendeleza ushindi huo huo alipocheza na Ndanda na kuibuka na ushindi wa mabao 2.
Nafikiri Simba sasa wanaelekea kuzuri kwa sababu tumewashuhudia kwenye mechi ambazo zilitangulia. Ilikuwa ni Simba ambayo inategemea ile uwezo binafsi wa mchezaji. Mchezaji kama Emmanuel Okwi aligeuka sasa kuwa mfalme. Lakini kwa sasa chini ya Goran Kopunovic tunaona sasa imekuwa ni timu ambayo inashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, na pengine mtu kama Dani Serunkuma anapata goli lake la kwanza kwenye Vodacom Premier League, kinaweza nikawa ni kitu kizuri sana kwa sababu tunasema mara nyingi sana washambuliaji wanahukumiwa na idadi ya magoli. Tayari kuna maneno yalianza kuzungumzwa kwenye mechi ambazo amecheza hafungi goli lolote. Kuna watu ambao walidai pengine Simba wameuziwa mtu ambaye hana ubora. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo naiona ni Simba ambayo inajengeka sasa as a team na sio vile ambavyo ilikuwa mwanzo ikimtegemea mchezaji mmoja.
Mbali na mechi hizo tumeshuhudia Mbeya City wakiendeleza ushindi wao baada ya kuwafunga Kagera Sugar. Lakini hata hivyo tumeshuhudia Polisi Morogoro nao wakiendelea kujiimarisha baada ya kuendelea tena kutoka sare nyingine na kuondoka na pointi 1 mkoani Tanga. Na kuna mechi kadha wa kadha ambazo zimeendelea kupigwa. Na tukiangalia Ndanda bado watakuwa na kibarua kingine wanapoenda kukutana na Kagera Sugar ambao wametoka kupata majeruhi kutoka kwa Mbeya City. Tunaiangaliaje hii mechi?
Itakuwa ni mechi nzuri sana kwa sababu Ndanda ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri kwenye ushindi mara tatu ambao wameshinda mpaka sasa. Mara mbili wameshinda ugenini, walishinda kwenye dimba la Kambarage wakati wamecheza na Stendi, lakini pia walishinda Sokoine wakati wamecheza na Tanzania Prisons. Sasa wanaenda kukutana na Kagera Sugar ambao kama ambavyo umezungumza wametoka kufungwa mara mbili, na kwa namna yoyote watajipanga kuhakikisha kwamba wanaondoa sasa pepo mbaya ambaye ametawala kwenye dimba la CCM Kirumba, kwa sababu baada ya kushift kwenye uwanja kurejea CCM Kirumba pale Mwanza, hali imekuwa sio nzuri kwa upande wao. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu kwenye pande zote mbili.
Na Mayai, tukigeukia kwa upande wa ndugu zao Ndanda Stand United ambao wametoka kupokea kipigo cha kutoka kwa mabingwa watetezi Azam, lakini tunaona hivi sasa tena wanaenda kukutana na Coast, ingawa wapo nyumbani, lakini Coast nao wametoka kudraw kutoka kwa Polisi Morogoro. Timu zote zikiwa zina maumivu.
Ukiangalia Stand ni kweli wana maumivu, lakini wanakutana na Coastal Union ambayo pia pamoja na kwamba ina matatizo, mimi nasema Coastal Union ina matatizo katika safu ya uongozi na benchi la ufundi, kwa sababu ukiangalia quality ya wachezaji wa Coastal Union hawalingani na matokeo ambayo wanayapata. Kwa hiyo kwa mechi hiyo dhidi ya Stand, mimi nadhani bado watakutana na watu ambao bado wanatafuta nafasi ya kila mtu kurudi pale ambako anastahili kuwepo. Kwa hiyo mimi nafikiri Coastal Union pengine kama hawatashindwa kuwafunga hawa, basi pengine Coastal Union hawatakuwa na mechi nyingine ya kushinda zaidi ya hii.
Lakini hebu kwanza tuangalie hii dabi ya Mbeya, ya mkoani Mbeya. Kuna Tanzania Prison na kuna Mbeya City. Tanzania Prison hana rekodi ya kumfunga Mbeya City toka ligi ilivyoanza au toka Mbeya City walipopanda daraja.
Mbeya City ilipopanda daraja.
Tunaiangaliaje hii dabi ya Mwambusi na David Mwamwaja?
Hii dabi ipo siku zote. Mbeya City wamekuja kuchukua nafasi ambayo Tanzania Prison ilikuwepo, kwa sababu miaka ya nyuma walikuwa wakizungumzia mpira wakati wa Tanzania Prison wanapanda na mpaka wanashiriki ligi ya wanapata nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa, walikuwa mji wa Mbeya wote wanazungumzwa wao, lakini baada ya Mbeya City kupanda wakaikonka ule ufalme ambao ulichukuliwa na Mbeya City. Kwa hiyo ukiangalia katika ligi ya mwaka jana hawakufanya vizuri Tanzania Prison, walikuja kuamka katika hatua za mwisho. Lakini mwaka huu jinsi walivyokuja, ukimuuliza kocha David Mwamwaja anakuambia nataka kurudisha heshima ya Mbeya City iliyokuwepo. Kwa hiyo it's obvious uwepo wa Mbeya City kwa kiwango fulani umewafanya Tanzania Prison waamke, na ndio paka hapo wanajitahidi kufikia katika hatua ambayo walikuwa nayo mwaka jana. Kwa hiyo ukiangalia ushindani siku zote huwaga upo, lakini kwa vikosi viwili nafikiri Mbeya City wana nafasi nzuri sana ya kufanya vizuri katika ligi ya mwaka huu kuliko Tanzania Prison, kwa sababu Mbeya City wana sababu kubwa hasa ni udhamini, kwa sababu siku zote Tanzania Prison wamekuwa wakihangaika kutafuta wadhamini na wamekuwa wanapata udhamini kutoka kwenye jeshi la magereza, wakati Mbeya City wao wana udhamini wa kampuni nne.
Oscar
Lakini kwa kuongezea hiki ambacho Ali ametoka kuzungumza, Mbeya City pamoja na kuwa hawakuwa na mwanzo mzuri, lakini kwa sasa tumewashuhudia wakishinda michezo miwili mfululizo. Kwa maana hiyo ni timu ambayo ile winning mentality inaenda sasa inaongezeka, na wana viporo pia vya mechi yao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba. Kwa minajili hii watahitaji kushinda mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons ili at least watumie kama ngazi ya kupandia sasa kwenye mechi za Simba na Yanga ambazo zinafuata.
Shukrani mtazamaji wa East Africa TV kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zainab Idi nikiwa sambamba na wachambuzi wangu Osa Oscar pamoja na Ali Mayai. Na kusii endelea kuangalia vipindi vya East Africa TV. Tukutane wiki ijayo na kuacha na mchezaji wa wiki.
Aro, mimi ndio J bwana. Sasa leo nimesikia Tanzania kuna mamilionea wachache. Ebo, ndio nimeamua kugawa mihela yangu. In fact, kuyapata is very simple. Wewe tuma message yenye neno J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi. Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Bo, mi naitwa Amis Tambwe. Juu nakumbuka timu yangu ya kwanza kuanzia ilikuwa Black Eagle. Yaani mkifaransa tuko naita Aigle Noir ya kutoka Makamba, kwa mkoa wa Makamba, ya mbunge mmoja hivi anaitwa Ndikurio Reverien. Kwa namshukuru sana huyo mbunge, alinisaidia vitu vingi sana, yeye ndio alitumaga mpira wangu napanda juu. Na kocha mwenyewe alinianzia kabisa ni kocha naweza sema ni nani, Maungilo Clement. Yule ndio alipandisha kipaji changu cha mpira. Toka hapo mwa hiyo timu nikaenda nikasajiliwa na timu ya Bujumbura, unaona. Na kocha wa hiyo timu alikuwa Mnyarwanda anaitwa Kanyenkore Gilbert, walikuwa wanamuita Yaounde. Hizi filamu za Kitanzania nazipenda sana. Huwa mara nyingi nikitoka kwenye mechi wala nikitoka mazoezini napenda sana kutizama. Hata nikiwa nyumbani likizoni. Msanii wa kwanza napenda sana ni nani huyu anaitwa Jacob JB. Jacob huyu nampenda sana, yani nakuwa nafurahia sana filamu zake jinsi anacheza. Ila kuna wengine lakini ule ndo wa kwanza huyo. Huko nilikuta yani kama kwetu Burundi mimi nimekulia ugali wa muogo. Mechi yenyewe nakumbuka sana, kumbukumbu yani iko kichwani. Ni mechi yenyewe tulicheza na timu Ruvu Shooting. Ruvu Shooting wale mabeki wao, yani sijui kama ni majeshi sijui. Yani walinisumbuaga sana, yani walikuwa wanipiga vibao, yani nipiga mateke, yani vyote walikuwa wanatia vyote. Yani hiyo mechi siwezi kufanya isahau hapa kichwani. Kipindi kigumu nakumbuka nilikuwa sijaja huku na nilikuwa sijafika Bujumbura, nilikuwa nacheza mpira wa masomo. Unaona? Hiyo wakati nilipata kipindi kigumu sana, niliwahi kuumia goti. Nikafanya miezi 4 bila kucheza mpira. Hiyo wakati nakumbuka sana nimeumiaga sana. Timu yangu napenda Ulaya ni timu ya Barcelona ya Spain.
Yani ile timu inanifurahishaga sana mchezo inacheza. Yani wachezaji wote hamna mabeki, hamna ma striker, hamna wa midfield, wote yani wanakuwa wana attack, wana defend.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.